Alhamdulillah bihamdihi tanfariju alqulub wa bismihi tanjabu alkhutub wa bidhikrihi tatma'innu alqulub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye hafla tukufu kama hii ambayo kwamba ni hafla ya kumpa tuzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja Muamerika aitwa Michael Hart. Huyu bwana ni researcher, ni historian, kisha baada ya kuwa ni historian huyu bwana ni author, kisha ni ana fani nyingi sana. Mwaka wa 1978 huyu bwana alitunga kitabu akakiita 100 Most Influential Persons in World History, watu 100 walotingisha ulimwengu katika dunia. Huyu bwana ni Mkristo. Katika watu 100 aliowatagua na aliowapangwa, mtu wa kwanza amweka ni Mtume Muhammad. Kitabu chake hiki kutoka 1978 mpaka 1982 aliuza kopi milioni 1. Kitabu hiki chake kikatranslatiwa in 15 languages, lugha 15. Lakini number 1 nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wajua nikikupeleka huku Amerika ona mbali, ngoja nikulete Kenya. Hapa Kenya kuna Muslim Media. Muslim Media wa Kenya kwa mara ya 4 hivi sasa wana tuzo la 100 Most Kenyan Muslims Influential. Kila mwaka wachagua watu 100 Waislamu wenye ushawishi mkali ndani ya Kenya. Mwaka huu Jumamosi ijayo itafanywa Adams, Masjidu Adams Nairobi. Wataifanya na watakaopewa tuzo ni watu 100 wa Kenya. Mashehe wa Kimombasa ni 8 waliochaguliwa, watapewa tuzo. Tuzo lenyewe ni la nini? Ni tuzo ambalo kwamba wamefanya kazi ndani ya Kenya. Sasa nakuuliza wewe, ikiwa leo tumfikia kipimo cha kuwa sisi wenyewe tupeane tuzo, huyu mtume tumpe nini? Na nakwambia mimi ikifika Jumamosi hiyo hafla yao kutasoma Qur'ani, si hii mabaya tunayofanya, kutasoma Qur'ani ndivyo wanavyofanya, kisha kutolewa khutba, kisha kusoma anashidi, kisha kusoma na dua, kisha na zawadi za pewa. Sisi hatupeani zawadi. Zawadi ya mtume tayari ile sumtu durar ashapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuna cha kuongeza bwana, sisi twafuata yale waliotupa mashehe zetu, wale waloweza. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatujui tumpe zawadi gani, leo Ustadh Umari apewe zawadi Kenya nzima atamfanya kazi. Na kazi gani niloifanya ambayo kwamba Mtume hakuifanya? Najaribu kusema maneno haya nisinukuliwe kwenye media kwamba napinga Muslim Media kuyafanya yale. La, napinga wao kusema hili mbaya. Ikiwa shekhe wa Mombasa na wa Malindi afaa kupewa zawadi, Mtume zaidi sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Mtume ndiye mtu wa kipekee ambaye kwamba ni master of technology.
Sallu alayhi.
Hakuna tech scientist yoyote atakayekuja duniani aweze kuvunja rekodi ya scientist au science aliyoifanya Mtume sallallahu, hakuna. Ndio yule Harun Yahya au yule Adnan Oktar Alipotunga kitabu chake asema technology is Allah mercy to human being. Hii technology, masimu, video game, ma TV, ma 3D na yatakayokuja hayo ni rehma ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi binadamu. Hamza Yusuf alipokuwa akisema maneno haya, asema kwamba teknoloji yote iko chini ya Mtume Muhammad. Na the easiest way kumjua Mtume Muhammad ni through technology. Bila technology hutomjua mtume wewe. Na aliyoyafanya mtume yote hakuna hata siku moja kumalizia kwamba technology itafikia kipimo cha miujiza aliyofanya Mtume Muhammad. Ikiwa hawa wanaotuletea simu hufikia kipimo mpaka tuwape zawadi na tuwasifu, je, Mtume Muhammad? Nitakupa nukta mbili tu nimalize. Technology namna itakavyotembea haitofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Said Ahmad Al-Fakir asema teknoloji yote iko kwenye Isra wal Mi'raj. Ukisoma kisa cha Isra wal Mi'raj kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio teknoloji yote itakayotawala duniani. Alipoulizwa kuhusu safari ya Mtume kutoka Maka mpaka kwenda Jerusalem mpaka kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaulizwa masaa aliyotumia Mtume, akasema masaa aliyotumia Mtume ni kufunga macho, ni kupepesa macho, ile kufanya hivi macho, Mtume ashakwenda, ashamuona Mwenyezi Mungu, asharudi. Sasa nakuuliza wewe, technology itafika hapo? Na unajua nikisema maneno haya wewe unaona kama pengine ustadhi mtarajiwa karibuni, ustadhi ayatoa wapi maneno? Natoa wapi maneno? Si dalili ni hii. Balqis alipokuwa yutoka Maarib yuaja zake kuonana na Nabii Suleiman, Nabii Suleiman alisimama akawauliza majini wote na wale maskolas wote, nataka muniletee arshi yake Balqis kabla hajafika hapa. Si dhaifu hiyo, hiyo ni hadithi, ni Qur'ani eh? Hatuna mushkili hapo. Nikikupatia sunna tutasumbuana, nakupa Qur'anul Karim. Nani atakayeleta arshi ya Balqis? Na mashaka zetu sikosoi, wasema ni arshi ni kile kiti chake cha Balqis. Mimi sisemi kiti, kulingana na technology, ofisi ile TSS building ile uibebe uipeleke Baitul Maqdis. Hiyo ndio miujiza. Ikiwa kiti si miujiza, hata DHL waweza kubeba kiti. Lakini si suala la kiti bwana, ni ofisi nzima, laptop zibebwe, kabati libebwe, waya libebwe, mobile zibebwe, chaja ibebwe. Akiingia Balkisi waiona. Kama ile Prince Charles yankuja juzi, ibebwe ofisi yake kutoka UK letu hapa, atakuwaje namna hiyo? Lakini nakupa mfano tu kwamba Nabii Suleimani aliposema nani atakayeletea, yule bwana mmoja katika majina asema nitakuletea kwa kipimo, spidi, teknolojia yake yule jini ni kuinuka na kusimama, asimame akae. Nabii Suleiman akamwambia teknolojia yako mdogo sana bwana, na hatujafika sisi, hatujafika kwenye kipimo cha kuinuka kusimama, tuko njiani. Nabii Suleimani alipouliza mara ya pili, yule bwana amwambia nitakileta kiti kwa kupepesa kwako. Na alipopepesa Nabii Suleiman, ofisi ya Balqis ilikuwa mbele yake. Sasa nukta yangu ni hii, ikiwa Nabii Suleiman si yeye aliyefanya, ni mmoja katika wanafunzi wake. Je, Nabii Suleiman alikuwa na power gani? Ni maana aweza kukileta zaidi ya yule. One point. Ikiwa Nabii Suleiman aweza kuleta zaidi ya kupepesa, how about Prophet Muhammad? Ni maana mtume yuko juu ya Nabii Suleiman, angeleta zaidi ya hiyo. Yote haya ni kwamba tumefika kipimo, ikiwa sisi au mimi naweza kupokea zawadi kwamba Kenya, mimi ni Muislamu, niliona ushawishi ndani ya Kenya, basi hakuna aliona ushawishi kama Mtume Muhammad. Kule kumhost mtume kama huku, kule kumhost Mtume Muhammad huku, kila thawabu unaipata wewe, kila thawabu unaibeba wewe, kila thawabu unaichukua wewe. Hii hakuna zaidi ya hii. Lakini sasa tuulize zile zao zitakazosimamiwa na watu kupewa zawadi, Na kupigwa na makofi, ile intoka wapi? Wassalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.